Waheshimiwa, tukae. Katibu.
Maelezo ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, taarifa ya Mheshimiwa Spika inayotolewa chini ya kanuni ya 39 fasili ya pili ya kanuni zetu za kudumu za Bunge. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika kwa masikitiko makubwa sana anawatangazia waheshimiwa wabunge na kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Jimbo la Konde, chama cha ACT Wazalendo, amefariki leo Alhamis tarehe 20 Mei 2021. Amefariki majira ya saa 11 na dakika 40 alfajiri katika hospitali ya Muhimbili alikokuwa akipata matibabu. Waheshimiwa wabunge, mazishi ya ndugu yetu Mheshimiwa Khatib Said Haji yatafanyika leo saa 10 alasiri huko Pemba. Taratibu zinafanyika ili kupata waheshimiwa wabunge watakaokwenda kuliwakilisha bunge katika mazishi haya huko Pemba. Na wabunge watakaoenda kutuwakilisha ni wale ambao wako Dar es Salaam katika kipindi hiki. Wengi wao walikuwa wameenda kwa ajili ya shughuli ya kitaifa ambayo ipo siku ya leo inayohusu bomba la mafuta. Kwa hiyo wako Dar es Salaam. Kati ya hao wachache wetu wataenda kutuwakilisha, na kwa taratibu zetu, kwa wale ambao wako kule basi wataangalia uwakilishi wa vyama humu ndani na uwakilishi wa mambo mengine kama ambavyo huwa tunafanya katika taratibu zetu. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge mwenzetu wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake. Sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Ijumaa tarehe 21 Mei 2021 saa 3 kamili asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo kwa ajili ya huyu mwenzetu ambaye ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Mtazamaji wa Bunge TV popote pale ulipo, ilikuwa ni taarifa ya spika kupitia kanuni ya 39 kwa wabunge, ambayo taarifa hiyo ya spika basi imeletwa na naibu spika kwa wabunge, lakini sio kwa wabunge tu, ni pamoja na kwa Tanzania nzima, kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, kwa kuondokewa na mbunge wa jimbo la Konde kule Zanzibar, Mheshimiwa Khatib Said Haji ambaye amefariki alfajiri ya leo kule Muhimbili wakati akiendelea kupokea matibabu. Na mbunge huyu alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1962 na alisoma primary kule Micheweni na sekondari akisoma katika shule mbili ya Utaani na hatimaye shule ya Konde. Na aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Kilimo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na katika siasa basi alianza kuingia mwaka 2010 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amefariki siku ya leo. Na mwanzo kabisa aliingia akiwakilisha chama cha Wananchi CUF na hatimaye basi amefariki akiwa anawakilisha wananchi kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Basi kufikia hapa niseme sisi Bunge TV hapa hatuna la ziada. Niwashukuru wenzangu wote wanaofanikisha matangazo haya, Shamim Mlacha na watangazaji wa lugha ya alama, tukianza na Kudra Mnisi na Protasi Malongo pamoja na Habibu Purute. Msimamizi wa matangazo haya ni Mpendwa Mgweno na mwongozaji ni Festus Makerubi. Kwa pamoja tukikutakia kila laheri, tukiendelea kuomboleza kifo cha mbunge wetu. Mimi ni Victoria Patrick, kwa heri hadi mara nyingine.
Naam, shukrani kwa matangazo hayo kutoka huko Dodoma, ambapo mkutano huo wa bunge ambao ulikuwa ni mkutano wa bunge la 12 ukiwa ni mkutano wa Tatu, kikao cha 32 umeahirishwa na naibu spika huyo Tulia Ackson kufuatia kifo cha mbunge huyo wa jimbo la Konde huko Zanzibar, anajulikana kwa jina la Khatibu Saidi Haji ambaye amefariki hii leo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Tunatoa pole. Basi turejee hapa na matangazo yetu ya kawaida.